Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha sehemu kadhaa nchini, wakazi wa kaunti ya Kirinyaga na hasa wanaoishi maeneo yanayoshuhudia mafuriko mara kwa mara wametakiwa kuhamia maeneo salama haraka iwezekanavyo. Kamishna wa kaunti hiyo Hussein Allasow akiwataka wakazi hasa wa Mwea na maeneo ya Ndia kuwa waangalifu ili kulinda maisha yao pamoja na mali yao. Haya yanajiri kufuatia tahadhari iliyotolewa na idara ya hali ya anga.
Yetu ni kutoa wito kwa wananchi ya kwamba wawe waangalifu na haswa wale wakazi wa sehemu ya chini upande wa Mwea, tunamwambia hawa wawe waangalifu, na wakiona dalili ya kwamba mvua imekuwa mingi na pengine kuna mfuriko, wawe waangalifu na waweze kuondoka katika sehemu ambayo inaweza kuwa na tabia, inaweza kuwa na mambo ya mfuriko, waweze kuhamia sehemu ya juu. Lakini kwa sasa tunaendelea kumonitor na tutatoa ushauri mara kwa mara kulingana vile mvua itanyesha, lakini tunataka kuwajulisha wananchi kwa sahihi ya kwamba kuna hiyo habari ya kwamba kuenda ikawa kutakuwa na enhanced rains in Kirinyaga. So we are appealing to members of the public to be careful, to be aware. In case of enhanced rains and flooding, they should be able to move quickly to higher grounds to avoid casualties and other implications that may come as a result of flooding. So kwa saa hii tunawaambia, tunawashauri na tunawajulisha ya kwamba wajue kwamba kuna hii report imetolewa na idara ya Meteorological Department ya kwamba kuna uwezekano ya kuwa na mvua nyingi zaidi. Kwa hivyo tunaomba haswa sehemu ambazo zilikuwa na zimewahi kuexperience mfuriko, sehemu ya Thiba, sehemu ya Mwea, wawe waangalifu zaidi, na ikiwa kutakuwa na mvua kupita kiasi ambaye ya kawaida, tunawaomba waweze kuhama haraka, haraka waende kwa sehemu za juu.